Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, leo Marioo amekata kiu ya wasikilizaji wake ama wale mafanzi ambao wanafuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Na leo tunafahamu bwana Marioo alikuwa na exclusive interview na kituo cha Wasafi Media na aliulizwa mambo mengi sana ambalo watu wengi walitamani kuyafahamu kutoka kwa msanii Marioo. Kumekuwa na rumors kupitia mitandao ya kijamii kwamba WCB Wasafi na upande wa Marioo mambo hayapo sawa, kwa sababu kumekuwa na ile kubaniana baniana ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii, na uvumi huu hapa ulikuja kuwa mkubwa kipindi ambacho Marioo aliachia video yake ya Hakuna Matata, video ambayo alifanyia promotion kubwa sana, lakini ilikuja kuzimwa vuu na nyimbo ya Komasava ya msanii Diamond Platnumz, ambapo walipishana tu masaa machache katika upakiaji wa ngoma hizo kupitia mtandao wa YouTube, kitu ambacho kilikuja kutafsiriwa kwamba inawezekana bwana kukawa kuna misunderstanding kati ya Diamond Platnumz na Marioo. Bana, leo Marioo ameweka wazi kwamba ana tatizo lolote na msanii Diamond Platnumz na ni brother ambaye anamheshimu kupitia game, lakini pia anabonga naye, kukutana naye, lakini pia Diamond Platnumz anamwalika kupitia mialiko yake na Marioo anatokea. Sasa kama kungekuwa kuna misunderstanding kati yao, basi ile mialiko isingetokea, lakini pia hata kama angekuwa anaalikwa asingeweza kutokea kupitia mwaliko huu hapo, kwa sababu si wako fresh. Ili ni moja kati ya jibu ambalo Marioo aliweza kulitoa kupitia kituo cha Wasafi FM baada ya kutamani kufahamu, je, kuna tatizo baina ya Diamond Platnumz na Marioo? Marioo ameweka wazi kwamba hakuna tatizo, lakini watangazaji wa Wasafi walienda mbali zaidi na kudai kwamba mbona Zuchu alitangaza kuachia albamu yake tarehe ambayo ni za siku za hivi karibuni, lakini ikakaa muda mchache Marioo naye akaja kutangaza kuachia albamu yake. Inakuwa vipi? Kuna tatizo lolote? So Marioo akaja kuweka wazi kwamba yeye ndo alikuwa kwanza kutangaza kuhusiana na ujio wa albamu yake, ila Zuchu alifuata baadaye. Ila Marioo alikuja kusema zaidi na kusema kwamba alikuwa na sababu ya yeye kutangaza hiyo tarehe ya kuachia ngoma yake ama albamu ambayo itasheheni ngoma mbalimbali kupitia hiyo albamu ambayo mpaka sasa hivi bwana hajaweza kuiachia, itakwenda itafahamika kwa jina gani kupitia digital platform yo, lakini tutarajia albamu kutoka kwa msanii Marioo. Lakini jambo jingine ambalo watangazaji wa The Switch ya Wasafi FM walitamani kulifahamu kutoka kwa Marioo, je, kuna mpango wa ndoa baina yake yeye na Paula? Marioo mwanangu amekuja kuweka wazi na kudai kwamba mipango ya ndoa ipo, lakini katika hii mipango ya ndoa tunafahamu Paula ni Mkristo, lakini pia Marioo ni Muislamu. Sasa wengi walikuwa wanatamani kufahamu, je, ni nani ambaye atabadili dini? Ila kwa upande wa Marioo amethibitisha kwamba wamekaa kikao pande zote mbili, kwa upande wa Marioo lakini pia kwa upande wa Paula, na wamekubaliana kwamba Paula ndiye atabadilisha dini na kuwa Muislamu. So anytime soon tutamuona Paula akiwa katika vazi la Kiislamu. Lakini pia tunafahamu kulikuwa kuna misunderstanding kati ya Marioo lakini pia na mwanadada Abigail Chams. Sasa watangazaji wa Wasafi FM napo pia alitamani kufahamu, je, vipi sasa hivi tuliona akiwa pamoja kupitia ile after party ya Haujui, walionekana Marioo na Abigail Chams wakiwa pamoja. Sasa sikia majibu ya Marioo kuhusiana na jambo hili hapa. Anakuambia baada ya Marioo TZ na Abigail Chams kuonekana kuwa pamoja kwenye after party ya Haujui Night ya msanii Diamond Platnumz wakiwa na Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz, japo mwanzo kulikuwa na tofauti kati yao huku ikimuhusisha mama mtoto wake Marioo anasema Paula hatopenda kuona yupo karibu na Abigail Chams, ila kama inahusiana na kazi Paula hana shida na ukaribu huo, kwani anaelewa kuwa ni kazi tu. Bana, hii Marioo ameweza kutuweka wazi kuhusiana na jambo hili hapa ambalo watu wengi walitamani kufahamu. Je, ule ukaribu kati ya Marioo lakini pia na Abigail Chams tutafsiri vipi? Yo, Marioo amesema kwamba kama kutakuwa na story nyingine nje ya kazi, Paula hatapenda kuona ule ukaribu. Lakini kama ni ukaribu ambao unahusianisha na issue za kazi, Paula yuko fresh tu, ana noma, so yupo tayari kuona akiwa karibu. Bana, hii ni story kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ile exclusive interview ya Marioo TZ ambapo amefunguka mambo mengi kinaga ubaga kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakiulizwa ama watu wengi walitamani kufahamu kutoka kwa Marioo TZ.